Mungu ni mwema. It is evil. It is where you are saying, my choice, my body, my... That is not godly. Our bodies are gift from God, isn't it? Yes. And that's why the Bible says, offer your bodies as a living sacrifice. So today they don't talk about abortion, they are talking about reproductive health. Good word. But it is the same consequence. Sodomy. What is sodomy? Sasa tuongee hiyo, you talk about, it means what? Happiness. Happiness. Sodomy, the other one is happiness. Happiness in what way? Happiness in what way? Is it really happiness? No. Marriage. In marriage today they are talking about marriage equality. What is it, marriage equality? What is marriage equality? Kwamba bibi na mzee tuko na kura 50-50. Mungu ni mwema. What was the design of God? There must be order in our families. There must be a head, there must be the neck, there must be the... Are we together? For the order in the family. That's why even in the parish, there is a parish priest, there is a curate. We are all priests. We cannot say this is what ni mapadi, isn't it? There must be order. And therefore, there is that false revelry that confuses our understanding. And the last, deception. And this is now happening in the world and in the politics, is that the devil takes a data and manipulates the data and you think it is true. Mungu ni mwema. Unachukua jambo unalivalisha mask, linaonekana ni nzuri, lakini makusudio yake ni kupotosha. Kwa mfano, acha tutumie ile ile tunajua. Kwa mfano, leo nchi ya Iraq, it is in shatter, isn't it? What was the pretense? Saddam Hussein has weapon of chemical weapons, isn't it? Where are they? Did they find them? Years later they say, we lied. You put an impression, you create a scenario and mental figure, and you know what you want to achieve. To achieve. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa hivyo unasingizia ndiposa mtu ama kitu kionekane kibaya, lakini lengo lako, that is what God said, deception. It is the trick of the devil. That is the first D. The second D is what we call division. Division ni mtu ambaye kila wakati analeta utengano. Ukiingia kwaya tunasambaratika. Ukiingia group ya merry go round, ukiingia kikundi cha kijiji, sababu lengo lako na your spirit ni ya kutenganisha. Makusudio ya Mungu, John anasema, Baba, nawaombea wawe kitu kimoja. Na ndio sasa leo tunapokaribia hata uchaguzi wa nchi, wewe sikiliza tu. Ukisikia mtu anaongea juu ya utengano, kabila hii, kanisa hii, huyo mtu anaongozwa na roho wa Shetani. Because the prayer of Jesus is that we may be able to be one. Unity and love. Tumsifu Yesu Kristo. Ya tatu is what we call diversion. Diversion ni kutoka lami unaingia kwa mara. Hata tunajua hii haina shida, ni kwa barabara. Barabara mzuri ni ya lami. Are we together? Ukienda kwa diversion unajua unaenda kwa barabara ya matope. Vivyo hivyo shetani kazi yake it is to divert our attention. How? One, by being very busy. Ndio maana tunakuwa busy. No time for God, no time for your family, no time for yourself. Hata upate nafasi ya kupumzika.
Security, tunaangalia retirement, na ndio maana unaona mtu atachukua muda kufanya jogging kutoka hapa mpaka free area to keep fit, lakini kiroho anajua unataka kuwa fit physically, which is good, isn't it? But do you still spend time like that in your spiritual jogging so that you can be close to God? And that's why Matthew chapter 10 would say, msiogope wanaoua mwili, ogopeni yule anaweza ua mwili na roho. Na so kazi moja ya shetani ni kutuondoa our focus from heaven, from holiness, na kutupeleka kwa mambo ambayo they are of lesser reality. Na ya mwisho is discouragement. The last resort ya shetani, it is to discourage us. Wakati unapofanya jambo, ana whisper, you cannot. Kwenu hakuna mtu ameshaweza haya. Hana nia ya kutupa matumaini. Tuliambiwa hope does not desire. Lakini shetani kila wakati anataka kutukata matumaini, na ndio maana leo watu wengi wameacha kanisa, wanasikia kanisa iko na scandal, so I don't go to church. You don't need to strive for holiness, but remember, sisi zote tutapiga magoti mbele ya Mungu, kila mtu binafsi. Tuombe basi tunapoanza mfungo wetu mtakatifu, tukumbuke tuko vitani na sisi zote tutajaribiwa na majaribu yako, lakini tunaye Roho Mtakatifu. Wacha Roho wa Mungu atuongoze. Wacha Roho huyo atuongoze kutenda mapenzi ya Mungu, kutafuta utakatifu wa Mungu, kuishi katika wema wa Mungu, na ndiposa mwishowe tuweze kupata tuzo la milele. Na ndiyo maana sisi kwa mfungo huu tunataka kutambua we are not the one who make the decision. We are not the one who are superior. There is a superior being who is God. Wacheni Mungu abaki kuwa Mungu na tuweze kuishi chini ya utawala wake. Na tukifanya hivyo, mfungo wetu utakuwa na matunda. Tukiongozwa na Roho wa Mungu, atatunongonezea mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na mwishowe tutaweza kupata matunda ya mfungo wetu, na mwishowe tutaweza kusherehekea pamoja na Yesu ambaye licha ya kwamba hakuwa na dhambi, alishinda majaribio yote, alishinda ubinafsi wote kwa kujitoa juu ya msalaba, na kwa njia hiyo kifo na dhambi zikashindwa, na tukawa na ushindi kupitia Kristo. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.